Game of Unity for Unity wanakuletea bonge la movie Why Me.
Yeah, so unaona vipi kama mida hivi ya usiku kama tunaweza kukutana kwenye njia tukielekea pale tupokuwa?
Okay.
Ah, kweli nipe muda nijifikirie. Swali hilo ni ngumu sana.
Sasa itachukua muda gani wa kujifikiria?
So hakuna mtu mwingine?
Mimi sina mwingine. Sasa unasemaje, unanipenda au?
Unajua sisi wasichana ni vizuri tukajifikiria.
Kila siku usiku mimi nakuota.
Unaweza niambia mtu yoyote nikaweza nikamuuliza.
Yaani Mungu tu, Mungu tu, Mungu.
Okay. Nenda ukajifikirie basi utanipa jibu.
Okay, Jafet.
Nimekutana na wengi ila sikuwa yatakupendwaga yakanitesa mapenzi.
Sikize mimi baby, baby, baby. Hata kama mbali unakwenda nitakulinda.
Na ndio maana tena kuomba kwa unyonge unilindie penzi langu, usije niacha maji.
Lakini unajua ni vipi? Ndoa nzuri inatakiwa kumjua Mungu kila wakati, kila mara. Hata watoto wakija waje wazuri na wao pia waje wanamjua Mungu.
Ndiyo.
Lakini so leo tunaanza malawama nini na nini.
Umesemaje?
Daddy, nimepata mchumba.
Umempata wapi na lini ukapata mchumba?
Wow. Tunaweza tu kuzuia nyumbani.
Unatoka wapi unaelekea wapi?
Nimetokea huku naelekea Skani.
Unaelekea Skani?
Yeah.
Sasa kijana, tunaweza tukaongea kidogo kaka.
Yeah. Kama kawaida wewe mwaga mistari.
Haya, okay. Mimi ni mistari yangu ni ya Bible tu. Hakuna mambo mengine yani.
Bible. Bible bora kama kitabu kama kawaida vile.
Hiki kitabu sio kitabu kama kingine yani, kiko different na vitabu vingine yani.
Yeah.
Wewe nimeshakuona mara nyingi sana. Eti. Kijana. Ndani. Nenda. Nenda.
Da, kakisi kalio kalikuwa ile shwari.
Na kakisi?
Bora unaingia ovyo hakuna Kwa nini lakini?
Don't baby me. No.
Nini tatizo lakini?
Kwani umenifanyia hivi?
Una nini?
Nina ujauzito.
Una ujauzito wa kwangu mimi. Tumelala mara moja mimi na wewe tu. Alafu nakuja kuniambia kama una ujauzito. Huyo ujauzito sio wa kwangu, ni wa kwako wewe, na hii miguu imekutoka baba yako, na hizi nywele, na hii miwani. Tena wewe mwanamke usinicheze.
Dizo. Nimeshuhudia na macho yangu mawili. Ulikuwa na mkisi, ukampa pesa na hii kofia na mavazi. Jibu.
Sio wa kwangu. Niambie ama umetembea na mtu mwingine.
Jafet, stop.
Stop kivipi? Niambie ujauzito.
Unajua mimi ndio mpenzi wako tangu zamani zamani.
Kwa nini lakini? Hata msamaha hakuna.
Hapana. Hivi naondoka na tena naenda kuambia wazazi.
Kwa nini lakini?
Mimi na wewe hivi hapana kwendaenda.
Usifanye hivyo lakini. Kwa nini lakini?
Nimeamini raha ya upendo ikipotea uwakara. Sikutaraji kama leo hii nitabaki na jeraha. My number one fan, tatizo ni wewe umefanya anitose. Wakati bado nampenda, nafsi imejaa upendo wake.
Habari yako dada? Nzuri tu. Kuna nini?
Kilichosababisha na hapa sina mjua
Kenti mpenzi wangu.
Ya ndio huyo.
Kuna nini?
Nimemfumania na mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Yaani Kenti
Walikuwa wanatembea naye. Kenti ule ule unajua.
Yaani siamini kweli.
Amini.
Mpenzi wangu?
Ninaleta ombea chakula.
Baba.
Nani?
Baba, ombea chakula.
Okay.
Yeah.
Ngoja nikusomee hili jambo la hapa kwenye Mathayo. Unajua kijana, siku zijazo yani watu wengi wanaenda kuangamia yani. Ngoja nikusomee.
Katika amri 10 kuna amri ile ya 5 inayosema mheshimu wazazi. Lakini kuna watu kwa siku ya leo na watu wako hapa kanisani, unajua kuna mmoja wapo hapa kanisani lakini hawajui kuheshimu wazazi, na kuna wengine wanapokuwa wako kwenye shughuli zao. Ngoja kwanza niseme hiki kimoja. Siku moja nilikuwa kazini. Nilipokuwa niko kazini, kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia, "Ewa, wewe unaenda kanisani?" Nikasema ndio, mimi naenda kanisani. Kanisa gani? Nikasema mimi Msabato.
Yeah.
Mbona umebadilika? Imekuwaje?
Maisha mchungaji, hata sina hela ya kula.
Hauna hela ya kula?
Hapa nilipo,
Mbona ile siku nimewahi kukuona ulikuwa kama mtu yani una pesa, unajidai, na nilikuwa ninakupa ushauri. Umebadilikaje yani?
yani pesa ni maua mchungaji, zote zimeenda hivi hivi naziona, si unajua?
Imekuwaje sasa?
Yaani kutumia ovyo ovyo.
Sasa habari gani sasa mnaniletea kwa siku ya leo?
Habari ni kwamba nimekuja na kijana wangu huyu.
Ndio.
Yes, unajua sina wazee.
Ndio.
Ni mzee na wewe pia mzee mchungaji. Huyu kijana wangu ana matatizo.
Ndio. Ni tatizo gani yani? Mbona sielewi?
Unajua nini mchungaji? Huyu kijana amekuja leo usiku kwangu.
Ndio.
Nilikuwa nikisoma vitabu pia. Sasa nimemuuliza ana tatizo gani ambayo inamsumbua. Kaniambia kwamba kuna mwanadada fulani alikuwa akipendana naye.
Nashukuru sana kwa kuwa umefika salama na nashukuru sana kwa kuwa umepajua.
Yeah, usijali.
Ile siku nilipokuona katika ile nyumba ni mahali unapoishi au
Yeah. Pale tu nilikuwa nimefika na nikawa nalala, kukosa sehemu ya kulala, yani nipo nipo tu njiani.
yaani unalala njiani?
Hata nikipata mtu wa kunisaidia ndo nakula. Hata tokea siku ile ile hela ulionipa ndio niliyotumia mpaka sasa kwa kula. Na ikawa imeisha.
Unajua nilipokuona ile siku ulipokuwa na yani na pesa, yani unajifanya vitu vya usanii, yani vya kidunia, yani imeniuma sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kijana wangu anaitwa Jafet.
Ndiyo.
Na mzee Bucha siku moja amekuja nyumbani na wakanisimulia kuhusu tatizo yao.
Umesema ni tatizo na si tatizo. Na ukiwa mzazi lazima uwe na mashaka. Inawezekana mwanangu akafanya kosa.
Unajua mwanako hajafanya kosa.
Ndiyo.
Ngoja kwanza nikusimulie.
Sasa utawakuta wasanii maarufu Charles, Alex, Jean-Claude, Maurice Jack, Philomena, Nadine, Dave, Emeline, Keve na wengine wengi kibao. Sasa Why Me inakuja hivi karibu, pata nakala yako.